Yo, what's up? Mimi naitwa Ali Adabu hapa 69 Media na karibu sana kupata taarifa mbalimbali ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vitu ambavyo vinapatikana kote duniani. Mimi nitakutaarifu na nitakupa kile ambacho wewe unastahili. Bana, duniani kumekuwa na watu wengi sana ambao wanatumia maarifa yao na kuingiza masuala yao kisayansi na kuifanya dunia kuwa rahisi sana. Hapo zamani tulikuwa tunatumia na barua tu, lakini sasa hivi kuna simu za mkononi. Zamani pia tulisaga vyakula vyetu kwa kinu na mchi, lakini sasa hivi kuna blender, yanamaanisha mashine zimekuja kurahisisha maisha yetu. Sasa hapa leo tuko hapa kumwangazia Bwana Elon Musk, tajiri namba 1 duniani. Nikisema hivyo simaanishi Diamond Platnumz ambaye ana ndoto za kufikia huko, namaanisha tajiri namba 1 duniani kwa sasa ambaye ni Elon Musk. Ameendelea kutusumbua huko mitandaoni na vitu ambavyo yeye anaplani kuvifanya duniani na kufanya dunia ni sehemu nyepesi sana kuishi na kumfanya kila mmoja wetu afanye kazi kwa wakati wake bila bugdha ya vitu kadha wa kadha. Hivi karibuni Elon Musk alizidi kutushangaza kwa kusema ifikapo mwaka 2040 kutakuwa na maroboti wengi kuliko binadamu. Na amesema hivyo baada ya baadhi ya vipande vikiwa vinaonekana, Elon Musk akisema ya kwamba maroboti wanachukua nafasi ya binadamu, yani kwenye kazi viwandani, iwe kwenye mahospitali na sehemu mbalimbali ambazo binadamu anapata ugali wake, basi atarahisisha maisha kwa kufanya maroboti ambao wanaweza kufanya kazi mara mbili au mara tatu anayoifanya binadamu, na roboti huyo anaweza kufanya kazi hiyo kwa haraka zaidi. Kazi ambayo binadamu anaweza kuifanya kwa siku nzima, roboti huyo anaweza kuifanya kazi hiyo ndani ya dakika 5 mpaka 10 na kufanya kazi nyingine za ziada. Maana yake sasa hapa binadamu anakwenda kukosa kazi na roboti anakwenda kumsaidia binadamu kufanya kazi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanaweza kupata jibu sahihi hapa na kusema ya kwamba sasa binadamu anakwenda kuwa majobless, alafu maroboti anakwenda kufanya kazi za binadamu. So taarifa hii bwana ikafanya watu mitandaoni waje juu like, kwa nini Elon Musk aamue kufanya hivi? Au yeye sio binadamu? Au hajui umuhimu wa binadamu kufanya kazi? Maana mtu anapofanya kazi anapata fedha kwa ajili ya kuhudumia familia yake, lakini Elon Musk ameamua kufanya hivyo na binadamu anakwenda kukosa kazi kwa namna hiyo. Sasa Elon Musk hapa anatuacha kwenye sintofahamu ama anatuweka kwenye dilema. Sasa tuamue lipi? Tukubali maroboti waingie duniani sasa kufanya kazi na sisi tukae nyumbani, au tufanye kazi maroboti watusaidie tu kwa baadhi ya vitu? Bwana Elon Musk hakuishia kwenye maroboti wa kusaidia kazi tu, bali amesema ya kwamba miaka ijayo huko kutakuwa na roboti ambaye anakubebea mimba. Sasa Elon Musk yuko mbioni kumtengeneza roboti ambaye anaweza kushika mimba. Yaani roboti huyu atakuwa anawekewa mayai ya kiume na yai la kike na kuform kiumbe ambacho kitakuwa kinakuwa kwenye tumbo la roboti huyo. Yaani mitambo itakuwa inamkuza mtoto huyo mpaka atakuwa, na nyinyi mwisho wa siku baada ya miezi 9 sasa mnapata kiumbe chenu na mtakilea kama mtoto yoyote ambaye amezaliwa kawaida. Kama ilivyoada bwana, taarifa zikitoka kama hizi, viongozi wa dini huwa hawakai mbali na taarifa kama hizi. Elon Musk anasema ya kwamba roboti anaweza kushika mimba na mke na mume ambao wataplani kupata mtoto, basi wao watakachokichangia ni mayai yao tu, yani sperms za mwanaume na mayai ya mwanamke, alafu baada ya hapo kile kiumbe kitakuwa kinatengenezwa kwenye tumbo la roboti na mitambo itakuwa ina support kukua kwa kiumbe hiko. Viongozi wa dini bwana kutoka nchi mbalimbali wamekuja juu na kusema Elon Musk anakwenda kupingana na maamrisho ya Mungu ya kwamba tukaijaze dunia ya mwanaume na mwanamke zikutane alafu mtoto atengenezwe. Lakini Elon Musk baada ya kauli yake, viongozi wa dini mbalimbali wamekuja juu na kusema sasa Elon Musk anakwenda kutengeneza ukubwa ambao Mungu aliutengeneza, alafu yeye anakwenda kutengeneza ya kwake, yani kutakuwa na miungu miwili. Sasa kusema miungu miwili, watu tena wakaja juu, kwa nini Elon Musk aitwe Mungu? Yeye ni mwanasayansi kaamua kufanya kikubwa, lakini kwa nini viongozi wa dini waanze kuhofia ukubwa wa Elon Musk? Hili ni swali kwa kila mmoja wetu duniani. Kwa nini Elon Musk anaanza kutiliwa mashaka na viongozi wa dini?
Kama kuna siku ulishawahi kukaa nyumbani kwako alafu angani ukaona kama kuna nyota zinafuatana ziko nyingi sana alafu zinatembea kwenye mstari mmoja. Mimi ni moja kati ya watu ambao waliwahi kushuhudia hili tukio na nikashtuka sana, nikasema huenda sasa nchi yetu inakumbana na majanga. Kama si bomu hili basi itakuwa ni drones za mabomu zimetumwa nchini Tanzania. Lakini haikuwa hivyo. Baada ya kufuatilia kwa undani zaidi, nikapata majibu kwamba hizi ni satellite za SpaceX Starlink ya Elon Musk zinatembea zikiwa kwa pamoja, na mstari huu unaouona hapo una idadi ya satellite 60 ambazo zinatembea kwa pamoja, lakini kila muda unapofika, muda ambao wao wenyewe SpaceX wameweka na hawajaweka hadharani, basi satellite moja huwa inaama na kuzunguka dunia. Kila muda ambao wao wameuweka, basi satellite moja huwa inaama kutoka kwenye mstari huu hapo na kuzunguka dunia. Na satellite hizi wanazifanyia majaribio ya kutengeneza internet yenye kasi zaidi duniani. Elon Musk ni mtu ambaye anajaribu vitu vingi na ni mtu ambaye anafanikiwa kile ambacho anakifanya. Sasa hizi satellite ambazo zinatembea kwa pamoja, mfumo fulani hivi kama taa hivi zimeungana kwa pamoja, au ni nyota zipo kwa pamoja zinatembea, basi kila baada ya muda fulani satellite moja inaama na kuzunguka dunia. Baada ya muda zote zinakuwa kwenye mzunguko na kutengeneza internet yenye kasi zaidi duniani, na kila mmoja wetu anakuwa na uwezo wa kupata access ya internet kwa ubora wa hali ya juu. So Elon Musk ni moja kati ya watu ambao wanazindua vitu vingi kwa wakati mmoja, na ndio maana tukimzungumzia tajiri namba moja sasa hivi unamzungumzia yeye, kwani kila mmoja wetu sasa hivi anamwangalia yeye kwa kile ambacho anakifanya, na imani ya baadhi ya watu wakubwa duniani. Mtu kama Donald Trump ameweka imani yake kabisa kwa Elon Musk na kusema ya kwamba Elon Musk atakuwa anashiriki kwenye mambo mengi sana nchini Marekani, na ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanaangaliwa kwa umakini, kwani wana uwezo wa kutengeneza hata silaha ambazo zina uwezo mkubwa wa kivita. Kwa mujibu wa kipindi cha Digital Social Hour, ni kipindi ambacho watu huonekana kuzungumza mengi sana kuhusiana na watu maarufu duniani. So waliongea mada moja na kusema kwamba Elon Musk ni moja kati ya watu ambao wana sifa za wazazi wakali. Nikisema mzazi mkali najua namaanisha nini. Ni mtu ambaye yuko strict sana na familia yake. Yaani mtoto wake akifanya kitu fulani basi yeye yupo kipaumbele kumrekebisha mara moja. Sasa Elon Musk alinunua Twitter na kuibadilisha kuwa X. So watu wakajiuliza kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini alinunua Twitter na kuifanya X? Na baada ya hapo taarifa zikatoka ya kwamba Elon Musk bwana alikuwa na binti yake. Binti yake alibadilisha jinsia yake na kuweka jinsia yake ya kiume na kuitoa ile ya kike. So baada ya Elon Musk kuona sasa ameshindwa kama baba kumzuia binti yake kutokubadilisha jinsia, akaamua kununua mtandao wa X kwa hasira tu. Akaamua kununua mtandao wa X kwa hasira, alafu akaanza kuweka baadhi ya sheria ambazo zinawaumiza watu, yani zinawakera watu. Kama unakumbuka X zamani ilikuwa inaitwa Twitter na baadhi ya vitu ulikuwa unaweza kufanya, lakini mara baada ya Elon Musk kununua mtandao huo kuna baadhi ya vitu akawa anavitoa. Na taarifa za ndani zinasema kwamba hapo baadaye kwenye mtandao wa X, kama ulikuwa wewe una akaunti yako na umebadilisha jinsia, kama ulikuwa ni mwanamke ukawa umebadilisha jinsia ni mwanaume sasa hivi, basi mtandao wa X utakutoa moja kwa moja automatically kwenye system yao. Na baadaye pia kama utakuwa unajihusisha na masuala hayo ya upinde, basi ili kujiunga na X utatoa mkwanja mrefu sana kiasi cha kwamba labda uwe milionea mkubwa uilipe X na wao wakuingize kwenye mtandao wao. So hii ni hasira ya baba kwa mwanaye, kwa nini kabadilisha jinsia? Ndio maana sasa yeye anaamua kuweka vitu vikali kwenye mtandao wa X ili kurudisha mashambulizi kwa kile ambacho yeye kimemuuma. Kama baba aliumia sana mwanaye kubadilisha jinsia, na ndio maana anafanya hivyo ili kuonyesha dunia ya kwamba mimi sio baba rahisi rahisi, mimi ni mkali sana kwa wanangu. Na ndio maana hata ukishuhudia Donald Trump na Elon Musk ni watu ambao wanaendana tabia, kwa sababu wote ni watu ambao wanapinga hivyo vitu, hawapendi kabisa masuala mazima ya mtu wa jinsia fulani kubadilisha jinsia yake na kuwa jinsia nyingine. Na ndio maana kwenye vikao huwa wanakaa pamoja, kwenye kampeni walikuwa pamoja, yani Elon Musk na Donald Trump wanakwenda kuifanya Marekani mpya kwa mara nyingine. Unakumbuka kipindi hiko wakati unasoma darasani, alafu mwalimu anakwambia embu fanya vizuri, mwana kuna wenzako wanakupita darasani na wewe bado uko nyuma.
Ulikuwa zamani nafasi ya kwanza, sasa hivi unakuwa nafasi ya nne, kuna watu wanakupita. Fanya vizuri. Sasa msemo huu unaotumia kama mfano kwa Elon Musk. Kuna moja ya interviews aliwahi kuulizwa, aliulizwa unahisi ni nani unashindana naye, lakini Elon Musk alichukua kama dakika moja nzima kufikiria, alafu akasema mimi sina mshindani. Lakini mtangazaji hakuishia hapo, akamuuliza tena, unadhani nani yupo nyuma yako anakufuata katika kile ambacho unakifanya na huenda akakupita? Akasema kama kuna mtu anashindana na mimi basi simjui na sitaki kumfahamu, ila mimi nafanya kile ambacho naamini nitafika mbali, na kama kuna mtu yuko nyuma yangu anafanya kile ambacho nakifanya na anategemea kunipita, basi mimi sina mshindani. Mimi ni namba moja, nitabaki kuwa namba moja hata kama akinipita, lakini nitaamini ya kwamba mimi nitabaki kuwa namba moja kwenye fikra zangu. Mnamo Disemba 22, Donald Trump akizungumza na wananchi alisema ya kwamba Elon Musk ni mtu ambaye mzuri sana kwa kumtegemea, na inakuwa vizuri kama nchi tuna mtu ambaye yuko smart, ana akili, ni genius, alafu tunakuwa tunamtegemea. Ni mtu ambaye ukimzungumzia Elon Musk unazungumzia Russia, Russia, unazungumzia Ukraine, Ukraine. Na kote maneno ya Donald Trump alisema hivyo kwa maana ya kwamba Elon Musk ana uwezo wa kutengeneza silaha ambazo zinatengenezwa Urusi, ana uwezo wa kutengeneza silaha ambazo zinatumika Ukraine. Lakini pia alikanusha kauli ya kusema ya kwamba yeye yupo kama rais kivuli, alafu baada ya miaka kadhaa atamwachia Elon Musk kuwa rais wa Marekani. Akasema hicho kitu hakiwezi kutokea na wala hakitowezekana, kwani yeye anaingia kama rais, na si mbaya kama atamwangalia Elon Musk kama ni moja kati ya watu ambao anaweza kufanya nao kazi vizuri na kuifanya Marekani kuwa vizuri kwa mara nyingine tena, kwani baadhi ya watu kwenye upande mzima wa kisiasa wanasema Marekani kwa sasa hivi ilivyokuwa chini ya Rais Biden, kuna baadhi ya nguvu ilipotea kwa nchi ya Marekani, lakini baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi wa Marekani kwa mara nyingine, wanasema kuna nguvu inarudi tena Marekani, na Trump yule ambaye alikuwa anatawala kipindi kile si Trump wa sasa hivi. Yani Trump amejifunza namna gani ya kuwa kiongozi bora na tayari ameanza kufanya kazi na baadhi ya watu ambao wana akili sana pale Marekani, kwani yeye anaaminika kwamba ni mtu bora na sahihi kwa kuiongoza nchi ya Marekani, na ndio maana anashika mikono watu kama akina Elon Musk ambao wanaaminika kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vitu vikubwa kwa muda mfupi, na Marekani inakwenda kuwa salama kwa mara nyingine.